Na taarifa za hivi punde zinaarifu kwamba changamoto za wagonjwa kutafuta matibabu nje ya nchi zinazidi kusababisha mahangaiko, huku familia nyingine sasa ikilalamikia mzigo mkubwa wa gharama ya matibabu licha ya kusajiliwa na kulipa bima ya matibabu SHA. Familia hiyo yenye mtoto wa wiki 8 inasema imekosa kuhudumiwa na SHA na kwa kuwa mzazi sio mfanyikazi wa umma. Na kama anavyoarifu Brenda Wanga, mamlaka ya SHA inasema kwamba inafanya hima kuwasajili wahudumu wa afya ughaibuni ili kuwezesha huduma za afya kwa wote ndani na nje ya nchi.
Familia hii ni ya watu wanne, lakini kwa sasa ni watatu tu walioko nyumbani. Mtoto wa miezi 2 aliyepewa jina Kalum alikuwa kwa nyumba hii kwa wiki moja baada ya kuzaliwa, kisha akapata ugonjwa wa moyo na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi hospitalini.
Baada ya wiki moja akapatikana, tukapata anashindwa kupumua, ndio tukarudi Kijabe. Kijabe wakatuambia kwamba ako na shida ya moyo.
Walisema mtoto vile aliumbwa kuna mshipa wa damu mwenye unatoa the main artery yenye inatoa damu inaenda inakuwa konde, alafu inaenda ni kama inashikana. Na sasa ikienda hivyo damu haiendi kwa miguu, haiendi kwa mwili wote, inafika hapo kwenye kumeshikana inarudi kwa moyo, na ikirudi kwa moyo inarudi tena kwa lungs, which is causing the hypertension which may kill the baby.
Maradhi hayo yamesababishia mhangaiko mengi mtoto huyo na mamake ambaye amekita kambi hospitalini akimpa malezi mwanawe mchanga.
Kila siku mimi naamka mapema juu lazima nipelekee mtoto maziwa, naenda natumia matatu, naenda huko hospitalini, nafika mapema na express maziwa, mtoto anapewa. Alafu sasa juu siwezi rudi na mtoto atahitaji maziwa tena, inabidi nigojee huko hospitalini, nalala huko kwa nyasi.
Kulen anatarajiwa kufanyiwa upasuaji nchini India na familia yake imesajiliwa na kulipia bima ya SHA, ikiwa na matarajio kuwa itafaidi na kuweza kusafiri nje ya nchi kwa upasuaji huo ambao sasa unagharimu shilingi milioni 1.8.
Tafuta usaidizi pia kwa SHA offices pale Upper Hill Community, lakini mara mbili tumeenda wakatuambia kwamba saizi SHA ina support public servants peke yao for overseas treatment.
Mamlaka ya SHA inasema kuwa shughuli ya kuwasajili wahudumu wa afya katika nchi za kigeni inaendelea na kuwa waliosajiliwa kwenye bima hiyo wanastahili kupata shilingi 500,000.
There was a provision for 6 months. If you note, we are in our fourth month, so it is still work in progress. It's being proactively addressed at the ministry level. But in the interim, we have been guided. We are making request on case by case, on need basis, and assisting Kenyans who really must go for foreign treatment go.
SHA pia inakiri kuwa kuna changamoto zinazosababisha baadhi ya hospitali kuwazuilia wagonjwa kutokana na bili ya matibabu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.